J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Majina anaitwa Abduli Turani.
Sawa. Dirisha la usajili bwana limefungwa. Unatathmini ipi kwa wachezaji ambao wameachwa lakini pia maingizo mapya ndani ya Simba?
Kwa tathmini wachezaji walioachwa, kwa wachezaji wa ndani sawa. Kwa wachezaji wa ndani sawa, Chilunda, Mwanuke na bwana mdogo Mohamed Musa. Kwa sababu Mohamed Musa bado ana vitu vingi vya kujifunza na Simba sasa sio sehemu ya kujifunza. Simba ni sehemu ya kufanya kazi.
Upande wa Phiri na Baleke naona kama upande wa Baleke imezua kidogo mjadala.
Upande wa Baleke unajua wachezaji wanapitia vipindi kama hivyo, kwa sababu kama tukizungumza Baleke huu msimu tayari ana goli 8. Sasa goli 8 na msimu bado upo hapa, sio mbaya, ni vipindi tu ambavyo wachezaji wanapitia. Naona tu kama wamefanya haraka sana na sijajua, unajua thamani ya Baleke hatutoiona sasa hivi, wala kuachwa kwake hatutoona ni sawa sasa hivi. Inategemea na waliokuja watafanya nini. Yaani kama aliyekuja atafeli tutamkumbuka Baleke, tutasema tungemvumilia. Ila kama aliyekuja atafanya vizuri, basi Baleke tutamsahau. Kwa hiyo ubora wa Baleke inategemea na aliyekuja atafanya nini. Bwana Pa Omar Jobe.
Huyo huyo Pa Omar Jobe anacheza nafasi zaidi ya moja, anacheza striker pale kati, mshambuliaji kinara, anacheza pembeni kama wingi kulia, wingi kushoto. Na rekodi yake ni mzuri tukimwangalia katika mitandao mbalimbali ambayo inaandika, anafunga sana ujamaa. Kutokana na rekodi yake hii inatengeneza matumaini kwenu wana Simba kwamba anakuja kufanya vizuri.
Kwa rekodi kwenye karatasi, kama unapata picha atakuja kufanya hivyo kama alivyokuwa akifanya huko, inakupa matumaini. Lakini football haipo hivyo. Tumeona watu wengi wanatoka sehemu wakiwa vizuri, lakini wakija sehemu nyingine wanafeli, na sio kwamba wanafeli hawajui, ni football tu inamkatili kama ilivyokuwa kawaida yake football kukatili watu, mashabiki hadi wachezaji pia huwa inawakatili. Tumeona mengi, kwa sababu nakumbuka hata huyu Mavugo alikuja hapa, alikuwa na wastani mzuri sana wa magoli, lakini hapa ilikuwa kila akipiga inakula nguzo, akipiga anapaisha. Kwa hiyo football ndo ilivyo. Kwa hiyo ni kumuombea Mungu kiwango chake kibaki vile vile kama alivyokuwa akifanya huko, pengine huko akija afanye zaidi ya pale.
Babacar Sarr tumemwona amecheza michuano ya Mapinduzi. Comment yako ni ipi kwa upande wake?
Baba Kaisari, bwana Dullah Mbabe. Bwana Dullah Mbabe nimemtazama mechi mbili kwa kweli, na mechi mbili ngumu kidogo kumchambua mtu, maana hakukaa na timu kihivyo wala kufanya mazoezi kihivyo na timu. Yaani hata mikimbio hawezi jua mikimbio ya nani ipo sawa, mikimbio ya nani hivi. Nafikiri ngoja tumuone na yeye. Mimi siamini sana katika kusajili tu jina, kwa sababu mtu unajua ukichukua kama jina kama Baba Kaisari, sio ukichukua Pa Omar Jobe, mtu ambaye hana jina la kimpira kidogo, huyu Fred Michael huyu Mangi huyu. Lakini sasa jina aliakisi kitu ambacho mtu ataenda kukifanya, na clip peke yake hazitoshelezi. Tushaona sawa dogo hapa anachukulia mipira nyuma, analeta mbele kwenye clip, lakini matokeo yake ya kufanikisha chochote. Kwa hiyo tuombe Mungu wawe salama, wawe wazima na wafanye katika kiwango chao au zaidi ya kiwango chao, pengine ndo tutafurahia. Ni mapema sana kusema unawafurahia watu ambao hujawatazama kwenye timu yako.
Mwanzo ulisema maingizo ambayo yaliingia katika dirisha kubwa la usajili vijana kutoka hapa nyumbani Tanzania hawakufanya vizuri. Sasa kuna baadhi ya vijana bado pia wameendelea kupewa nafasi, wameingia katika dirisha dogo la usajili. Tumeona Chasambi, tumeona Balua naye akiwa anaingia kikosi cha Simba, na kutoka kule visiwani Zanzibar tunamuona Karabaka. Kwa viwango ambavyo amekionyesha Karabaka, tushamuona katika mechi kadhaa. Unadhani ana deserve kucheza Simba Sports Club, klabu kubwa kwa Afrika tukizungumzia, inafahamika ni klabu namba ngapi?
Karabaka na bwana mdogo Chasambi, bwana mdogo Chasambi profaili yake inajulikana.
Toka Mtibwa pale vijana, timu ya taifa vijana, anafanya vizuri, amewahi kuwa mchezaji bora under 17. Na anaonekana hata alivyopandishwa kwenye ligi kuu kitu anachokifanya. Kuna mechi mbili za Mapinduzi ameingia, ameonyesha kitu tofauti kidogo. Kwa hiyo kama atakuwa na mwendelezo mzuri na atapewa nafasi na yeye atatambua anahitaji nini katika mpira, basi anaweza kufanya vizuri. Na wenyewe nafikiri ni kuwaona kwa vijana ndo hivyo, wanatakiwa wapishane. Tumekupa nafasi, hatujapata tulichotarajia, basi ngoja aje na mwingine tuone itakuwaje. Ndo mzunguko wa football ulivyo.
Sasa aliyekuwa mchezaji wenu wa zamani amerudi kwenye NBC Premier League, Augustine Okrah. Kiwango chake unakionaje kiujumla ambacho alikionyesha kwenu? NBC Premier League anarejea tena na si mara ya kwanza kucheza katika timu mbili kubwa katika nchi moja. Alishacheza rekodi yake inaonekana Sudani hapo, alicheza Al Hilal lakini pia akacheza Merrikh. Augustine Okrah unamtazamaje kwenye nafasi ya pili tena NBC anarejea?
Augustine Okrah huyu magician huyu bana si mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri kwa kweli. Na hata alipotoka kwetu hakutoka kwa ajili ya kiwango. Kwetu aliondolewa kwa sababu ya tabia za nje ya uwanja, masuala ya kinidhamu. Kwa hiyo kwa kiwango sina mashaka naye, watakuwa wamepata mchezaji mzuri na ni aina ya mchezaji ambao wao hawakuwa naye mwanzoni. Kwa hiyo kama atacheza kwa kiwango vizuri, basi watakuwa wamepata bonge la mchezaji. Ila wawe makini naye katika tabia zake za nje ya uwanja, ndio tatizo lake kubwa. Wagana wanafahamika sana kwenye tabia. Kwa kina Morrison, kuna beki mmoja aliwahi kuwa Yanga yule, ile Yanga ya bakuli ile. Nani sijui, bwana Yanga mimi kusema kweli imenikalia kushoto hadi nasahau. Lamine Moro. Wote hao ndo tabia zao. Lamine Moro swala tano, lakini nidhamu mbovu kabisa. Kwa hiyo Wagana tatizo lao kubwa linakuwa hapo, lakini kwa upande wa kiwango ni mchezaji mzuri.
La mwisho la kuambia wana Simba, unawaambia nini sasa usajili ushakamilika, mashabiki wenzako wa Simba Sports Club, kwa sababu maneno yanakuwa mengi sana vijiweni, kwenye mitandao ya kijamii, oh Saido hivi, Saido vile, chama sio hiki kimeingia. Unawaambia nini wana Simba?
Kwanza kabisa watambue umri namba na kinachotakiwa mtu afanye kazi, kwa sababu kazi anazofanya Saido ambaye wanamuita mzee, kuna watoto hawafanyi. Na Saido anamuonyesha mwalimu, anajituma, anapambana. Kuna wakati Simba yote unaiona imepotea, lakini anaonekana Saido na Fabrice Ngoma peke yake. Sasa huyu mtu hata kwenye kumwacha kidogo unapata wakati mgumu, kwa sababu anajitoa pamoja na umri wake na anapambana. Kwa hiyo hiyo inakuwa ngumu. Kwa upande wa Chama bwana, mimi nafikiri hata wangemuacha mimi ningekuwa radhi kwa kweli, kwa sababu kwanza Chama hana kitu kipya cha kufanya ndani ya Simba. Alivyovifanya akashafanya tayari. Kwa hiyo kitu kipya ndani ya Simba cha kufanya Chama hana cha kuongeza. Yaani leo hii utamuona Chama pale Simba kapiga mabeki wawili chenga, amempiga chenga mpaka kipa kafunga. Sio jipya, atakuwa anarudia tu, na tumekuwa naye kwa muda wote, lakini bado level zetu zimekuwa zile zile, tunaishia pale pale. Kwa hiyo hata akiondoka ni sawa, na ameonekana ni mtu ambaye kama sasa hivi hayupo tayari kuichezea Simba naye. Na tangu amepelekwa kwenye birthday kule Msoga, basi amerudi amekuwa haeleweki tangu alivyotoka kwenye birthday, na hatujui wamezungumza nini kwenye birthday huko. Kwa hiyo ni bora kama wanamwacha wamwache tu aende, apishe watu wengine, kwa sababu Simba itaendelea kuwepo. Cha kuwaambia wana Simba, hata kama tunamfunga mtu goli 100, tusiwasahau watu wawili wanatakiwa waondoke, Mangungu na Try Again. Hawa watu hata tukishinda mechi 100 mfululizo, lakini watu wanatakiwa wakae wajue wanatuvizia, waje watupige tena na kitu kizito kama walivyofanya. Hawa watu tusiwasahau. Hicho ndo kitu kikubwa cha kuwaambia wana Simba.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525.
KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?